Katibu wa dayosisi hiyo Mchungaji Kupilika Mwakisimba ameyasema hayo wakati wa mkutano wa viongozi wa kanisa hilo na waandishi wa habari, ambapo amedai wachungaji hao waliasi kanisa na kuanza kutoa taarifa za uongo kuhusu kuhamishwa kwa makao makuu.
Mujibu wa sheria za nchi, mtu ambaye ni mwajiriwa ni mtumishi ambaye ye mwenyewe kwa maelezo yake akitamka kwamba hana imani na askofu na halmashauri kuu, na kwa mujibu wa katiba halmashauri kuu ndicho chombo kinachoajiri wachungaji. Hiyo inatosha kusema kwamba huyo mwajiri hana imani, manake hayuko tayari kufanya kazi na mwajiri wake. Kwa hiyo anakuwa amesitisha ajira yeye mwenyewe.
Upande wake askofu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali amesema uamuzi wa kuhamisha dayosisi hiyo umefanywa kwa kuzingatia katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na kufuata taratibu zote zinazoelekezwa kwenye katiba ya dayosisi hiyo.
Inasikitisha kwamba baadhi ya wachungaji wamekuwa wapotoshaji wa ukweli kuhusu swala la kuhamisha makao makuu na kugeuka kwa wapinzani, jambo ambalo ni kukosa uaminifu na kukiuka maadili ya Kikristo na wito wao kama wachungaji. Inasikitisha zaidi kwamba aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Mwakihaba, ambaye alishiriki kikamilifu hatua zote za mchakato toka mwanzo mpaka mwisho wa mchakato wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi, aliamua kujiuzuru na kuongoza uasi na upinzani dhidi ya jambo ambalo ameshiriki toka mwanzo hadi mwisho kulijenga. Hata hivyo, uongozi wa dayosisi, yaani askofu na msaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi, ilifanya jitihada za makusudi kubwa ya kutafuta nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa msaidizi wa askofu pamoja na wachungaji waliojitokeza kupinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi, lakini pasipo mafanikio, kutokana na wachungaji hao kukataa kutoa ushirikiano ili kufikia mwafaka. Jambo la kusikitisha na baya zaidi ni kwamba baadhi ya wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wakiongozwa na aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoffrey Mwakihaba waliamua kutangaza uasi kwa kukataa maelekezo na maongozi ya askofu na halmashauri kuu.
Kaimu msaidizi wa askofu Mchungaji Dr. Gwamaka Mwankenja amesema mgogoro huo una madhara sio tu kiuchumi bali hata kiroho, kwa madai kuwa waumini wanaendelea kupotoshwa.
Athari kubwa sio hesabu za uchumi, bali athari kubwa ni jambo la kiroho na kijamii, kwamba Wakristo wanapotoshwa na wengine wanatendeshwa dhambi ambayo sio yao kwa sababu ya maslahi ya watu wachache. Na kuhusu swala la Tukuyu na utunzaji wa huduma ya kichungaji, vyombo vya kidayosisi mmesikia kwamba halmashauri kuu ndio mwajiri wa wachungaji. Kwa hiyo hata hamisho zinapofanyika zinafanywa na halmashauri kuu, na kwa misingi hiyo halmashauri kuu itatunza jambo la Tukuyu kwa mujibu wa taratibu za katiba na kanuni zake.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.